Kwa majina naitwa Rafael Okumu Odondi, ni chairman wa Manamba Portries Ward, eneo la Kwaola Magongo.
Je, unaamini uwepo wa korona?
Ndiyo, naamini uwepo wa corona, japo haina nguvu sana hapa kwetu, lakini corona.
Je, wewe mwenyewe binafsi umewahi kupimwa korona?
Mimi mwenyewe binafsi sijawahi kupimwa corona, lakini kijana wangu wa pili amepimwa corona.
Amepokea majibu yake?
Amepokea majibu yake.
Na majibu yanasema nini?
Majibu yanasema alikuwa hajaambukizwa.
Ni sehemu gani tumetahadharishwa tusizishike, na endapo tutashika basi itakuwa ni rahisi kwetu kuambukizwa virusi vya korona?
Tumehadharishwa tusishike macho, pua na hata mdomo.
Ni tahadhari gani tumeambiwa na serikali tuziweke ili kujiepusha kuambukizwa virusi vya korona?
Tahadhari tulizopewa ni kadhaa, ambapo zile nazikumbuka ni kama kukaa kando umbali wa mita 1, kuepuka sehemu za msongamano sana na kushiriki kwa jumla na watu wengi wengi sehemu za public.
Ni changamoto gani zimejitokeza kipindi hichi cha janga la korona?
Nimepitia changamoto mimi mwanzo na familia yangu, nina mke na watoto wanne. Kijana wangu mkubwa alikuwa ameanza form 1 mwaka huu ambao umeharibika. Aliposimamishwa shule, watu wakarudishwa nyumbani, na pia sisi kazi yetu ya umanamba ikaharibika sababu serikali walisema tubebe watu wanane. Tumepambana hadi sasa. Hata jana kidogo mimi nilikuwa nalia nyumbani sababu nilikula mchele mkavu na strungi. Kwa sababu ya nini? Maisha yanaendelea, lakini hakuna chochote kinachoingia. Mimi toka asubuhi nirauke hapa stage, sasa hivi niko na 170. Sasa hiyo 170 nimetoa shilingi 60 zimeenda nyumbani, wamekunywa chai. Then wana expect lunch na tena supper. Na ukiangalia barabarani saa hizi kumekauka, hata hakuna abiria anaingia gari. Sasa sisi kama manamba, mwanzo kuna baadhi yetu tayari walikuwa wamepoteza mwelekeo, mpaka nikawaona wanataka kurejelea ile hali walikuwa zamani, kama vile wanaregea kuvuta unga, wengine wanataka kurejelea kwa uhalifu, wengine hata wameweza kukosana na wenzao makusudi sababu ya mwanya. Na sasa imetupatia changamoto sisi kama Murang'a Youth Group na viongozi wa matatu katika Kwaola Magongo Prison. Tumepata changamoto sana kuwaleta vijana pamoja ili waamini ya kwamba ugonjwa upo na nikifuata masharti yataisha.
Unachukuliaje fikra hii yetu ya kuhamasisha na gari tunaingia mashinani, unaichukuliaje wewe?
Ilinifurahisha sana sababu first of all sisi kama Murang'a Youth Group pia tulikuwa tumeandika protocols zetu tulikuwa tunapambana na huu ugonjwa, sababu vile ilikuwa imeanzia kule Ulaya tulihofia sana, tukasema je, ikiingia hapa na hizo nguvu zote itakuwaje? Na sisi vile hatuna vitu vinavyoeleweka vya kusaidia huu ugonjwa. Sasa mimi nilisikia raha sana last week nilipowaona mkipitana hapa, nikajaribu kuwasimamisha lakini hamkuniona. Ni nzuri sana, lakini ningewaomba nyinyi pia kwamba hizi youth groups, registered youth group in every sub county wahusishwe, ili tunaweza kutembea door baada ya door, tukihakikisha kama sisi Murang'a Youth Group ilikuwa tumeweka hamasisho zingine kama vile kila mlango kuwe na maji na tuweke prefect wa kila plot, ambapo mpangaji akija, mpangaji ambaye haoshi mkono na havai mask anaandikwa kwenye ile register yule prefect wa hiyo plot. Baada ya weekly tukija pale kwa ile plot tunapewa taarifa vile zinaendelea each and every plot, ya kwamba huyu mpangaji room namba 2 haoshagi mkono, akija amelewa na ni mjeuri na hana mask. So tunakuja kumsummon ya kwamba unavunja sheria za corona katika ploti hii ambao watu wametahadharishwa na wanahofia kwamba ugonjwa upo. Sasa wewe kama unavunja hizi sheria tunakuita kwa chifu na chifu anakuambia ripoti yake.
Asante sana.